Wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Ziara ya Mlima Kenya kuanzia wiki ijayo itakuwa ya kumbomoa William Ruto ama kumjenga William Ruto. Vilevile hii ziara ya Mlima Kenya itakuwa ya kumuundia jina Kithure Kindiki ama ya kumvunjia heshima Kithure Kindiki. Ziara hii ya Rais Ruto eneo la Mlima Kenya vilevile itakuwa inapima famability, uungwaji mkono wake Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya. So hii ziara itakuwa ya kufa kupona, kwa sababu Rais Ruto akikaribishwa vizuri itakuwa inajulikana kwamba Gachagua peke yake ndiye aliondoka kwa serikali, hakuondoka na Mlima Kenya. Lakini Rais Ruto, wananchi wakikataa kumkaribisha, wananchi wakimuheckle, number one, itakuwa wazi kwamba Rais Ruto amepoteza uungwaji kutoka eneo la Mlima Kenya. Number two, Kithure Kindiki sasa atakuwa anaonekana kama mzigo. Kwa sababu gani? Hatakuwa na umuhimu wowote ndani ya serikali iwapo anashikilia cheo kikubwa na eneo ambalo anatoka halipo kwa serikali. Namba 3, endapo William Ruto atakaribishwa, Gachagua siasa zake zitaisha. Endapo William Ruto makaribisho hayatakuwa ya kufana, Gachagua atakuwa ameshikilia mlima vilivyo. So ladies and gentlemen, kipindi ambapo Rais Ruto alikuwa amepangiwa kuzuru sehemu nyingi eneo la Mlima Kenya, ripoti za hivi punde zinasema kwamba Rais William Ruto ameweza kuondoa kwenye orodha yake kuzuru eneo la mji wa Nyeri, Nyeri Town. President Ruto amesema kwamba hatatembelea pale. Kitu ambacho mnapaswa kujua, Nyeri Town ni ngome yake Rigathi Gachagua. Pale ndipo Gachagua anatoka. Na kama mnakumbuka vizuri, the moment Rigathi Gachagua alikuwa impeached, Nyeri Town ndio iliweza kuwasha moto saa 6 usiku, wakiandamana, wakikataa, wakilalamikia kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani. Japo mbunge wa eneo lile Dan Mathenge amejaribu kuandaa goons kumfurusha Rigathi Gachagua kama wiki moja ambayo imeweza kupita. Gachagua alikuwa upande wa Nyeri, alifurushwa na goons asije akazungumza. William Ruto amekataa kuzuru pale. Sio mimi nimeweza kuunda hizo story. Kwa ndugu zetu kutoka eneo la Mlima Kenya wanaweza wakakuambia kwamba Kimani Ichung'wah, mbunge wa Kikuyu, yeye peke yake aliweza kuzungumza katika mahojiano na kituo ambacho kinaitwa Kogi's Corner. Kuna ndugu yangu kutoka eneo la Mlima Kenya mwenye anafanya kazi kama yangu tu ya YouTube, mwenye anaitwa Kogi, yuko na podcast ambapo anaita wanasiasa wanazungumza. By the way, kama mimi ningekuwa naita wanasiasa tunazungumza, lakini sasa kwa bahati mbaya sina kamera. I just use phone. Nina imani kwamba siku moja nikipata kamera, nipate hata kamera mbili hivi ama hata moja, trust me, nitakuwa nawaletea mambo moto moto. Tutakuwa tunawachambulia kila kitu, lakini kila kitu ni hatua kwa hatua. Everything is a process. So alipokuwa kwenye ile podcast ya Kogi, Ichung'wah alisema kwamba Ruto hataelekea upande wa Nyeri town kwenda kuzindua Ruringu Stadium kwa sababu ile projekti imeweza kudelay, imeweza kustall tangia alipoweza kuizindua. Huku Kimani Ichung'wah sasa akisema kwamba ule mradi umeweza kusimama kutokana na kwamba some powerful figures who are deep rooted in Kenya Kwanza waliweza kusimamisha ule mradi, lakini wameweza kuwafukuza. Unahisi Ichung'wah anazungumzia nani? Ichung'wah anasema eti kwamba Gachagua ndiye aliweza kusimamisha ule mradi usiendelee wa Ruringu.
Kogi president aroka gukwirira, aroka kuruguria nigetha riri, nigetha ndeto icio cia kuga undu wiritwo ndwikitwo, eh?
Ndakĩambe ahingĩrie. Okay.
Reke oke a inspect barabara ya Mau Mau ina contract ĩgĩakwo, ũkiuga ndĩrakwo rĩ, nĩ ũgũkĩona kana nĩ ĩrakwo. Wagweta thoko ya Gĩthũngũri, ndakwĩra thoko ĩyo already thiĩ Gĩthũngũri, contractor on the ground. Na kuga project nĩ ĩgwĩkwo Kogi, project ya thirikari, turnaround ya project ya thirikari ti ta project ya niĩ nawe ngwĩre rũciũ nĩ ngwaka na njake, tondũ nĩ mbeca ngũruta mũhuko itarĩ maũndũ marathũrimwo na marekwo. Procurement process ya thirikari, minimum period ũngĩ take is 90 days, mĩeri igana? Mĩeri 3. Ũngĩkorwo nĩ project ta ya bara ĩyo ngũkwĩraga ya Ruiru Gĩthũngũri Uplands, contractor athiĩ akorwo na thĩna, you are bound contractually between thirikari na contractor.
Kitu ambacho kimemfanya Rais Ruto kutoenda upande wa Nyeri Town ni kile ambacho Ichung'wah ameweza kueleza yeye peke yake kwamba huenda Rais Ruto akapata makaribisho ambayo si ya kufana, kwa sababu aliweza kuahidi kwamba ule mradi wa Ruringu Stadium utakamilika December last year, na alizindua ule mradi early 2024 na akaahidi kwamba ule mradi utakamilika December. Sasa hivi December 2024, sasa hivi ni March, almost April 2025, ule mradi hata hujaweza kuanza. So William Ruto amesense kwamba akienda pale atapigiwa kelele kwa sababu aliweza kuambia ule mradi utakamilika December na sasa hivi ni March. Sasa hivi wameanza kulaumu kwamba Gachagua ndiye aliweza kuzuia ule mradi kutoendelea. Unanielewa wapenzi watazamaji? Hata hivyo, huo mradi kusema ukweli sasa hivi KDF ndio wameweza kuuchukua, watakuwa wanasimamia ndiposa uweze kuundwa. Unajua kipindi ambapo military wameweza kuchukua usimamizi wa ujenzi fulani, trust me, hata shilingi haitaweza kuibwa. And that is the reason as to why people do trust the military most. So tunaambiwa kwamba huu mradi unatazamiwa kuja kukamilika 2026 kama sio 2027. Sasa mbona basi ninauliza hivi, kama Ruto alikuwa anajua kwamba procurement inachukua 3 to 4 months, inachukua 6 to 9 months, mbona basi alikuwa anaahidi kwamba huo mradi utakamilika December last year? Those are petty petty excuses. Kipindi ambapo alikuwa anapiga siasa akisema kwamba ule mradi utakamilika 2024 December, alikuwa anajua kwamba procurement itachukua kiasi hichi. Sasa ametuma Ichung'wah kwenda kuelezea wananchi wa Mlima Kenya, msimlaumu Ruto, sijui powerful politicians waliweza kusimamisha. Tena Ichung'wah anasema eti kwamba procurement inachukua 6 to 9 months. Sasa Ichung'wah anafikiri kwamba Wakenya ni wajinga? Ladies and gentlemen, tukiachana na hayo mambo ya Nyeri County, Nyeri Town, Murang'a County nayo imeweza kuchemka. Upande wa Murang'a, kipindi ambapo Rais Ruto anasubiriwa, kipindi ambapo Kithure Kindiki na wabunge wameweza kurudi Mlima Kenya kuweza kuandaa Rais Ruto akuje, wananchi kwa ground wanasema kwamba 2027 Gachagua atawapea mwelekeo na 2027 watatuma wabunge wote including President Ruto nyumbani.
Mũno no ũndũ ũrĩa ngũrĩkia naguo nĩ kũmwĩra ũũ, mũmenye atĩ gũkũ Gatanga na Kariara gũkũ ithuĩ tũrĩ andũ a Rigathĩ wa ũ na arĩa manyitanire makĩingata Rigathĩ, ona ithuĩ nĩtũmwetereire 2027 tunawatuma nyumbani. Koguo Ngai amũrathime.
Mumeanza kusikia excuses ambazo wameanza kupeana eti kwamba mradi uliweza kusimama kutoundwa kwa sababu procurement ilikuwa inachukua 6 to 9 months. Tena Ichung'wah anatuambia kwamba Gachagua ndiye aliweza kusimamisha ule mradi, aliweza kufanya huku kuundwa.
Juzi juzi wengine waliweza kusema kwamba serikali haikuwa na pesa, sasa hivi ndio wamepata pesa za kuunda miradi. Tutaamini gani?